Jumatano tulimpromise ya mwanetu mmoja alipiga simu na kusema kwamba ndoto yake anatamani kuja kusikia kupitia Planet Bongo.
Yeah.
Tukamwambia Ijumaa atakuja kwenye heshima ya Bongo Flava.
Yeah.
Ladies and gentlemen, Big Mpiana tuko naye hapa. Inakuwaje?
Bwana safi kabisa, habari yako bwana?
Tuko vizuri?
Eh bwana, good good, nashukuru Mungu.
Big.
Kwema?
Kwema kabisa, mzuka.
Mzee wangu unasikizaga sana Planet Bongo wewe.
Yeah, of course, nasikilizaga sana ambapo saa 7 mpaka saa 10 kila siku lazima nisikilize.
Ndio. Unatoka mtaa gani unakaa?
Mimi nakaa Ubungo Kibangu, Riverside pale, ukishuka mguu mmoja unaingia ndani kidogo.
Ah, ndio unapoa pale.
Yeah. Yeah.
Unajua katika ma legend wa Planet Bongo, Big the Big Mpiana inabidi aende kama legend pia. Kwa sababu of course ni katika watu ambao tumekuwa tukisikizana kama nina kumbukumbu nzuri zaidi ya miaka 10 sasa hivi.
Yeah, sure.
Amekuwa around Planet Bongo, anaisikiliza, anaisupport na vitu vingine kama hivyo.
Bana. Ndio.
Niambie leo mzee mwenzangu, ni kitu gani ambacho kinakufanya unakuwa familia kwa muda wote? Unajua wafuasi wengi wame give up sasa hivi, wana mambo yao wanafanya.
Yeah. Ni kweli. Mimi huwaga muda mwingi unapofika natenga muda. Kwa hiyo unakuta kama nina shughuli zangu nishazifanya, kwa muda ukifika tu na wasikilize nyinyi, kwa sababu shughuli zangu nyingi nazofanya muda mwingi zinaniruhusu kusikiliza redio. Waga kwa nasikilizaga sana Planet Bongo.
Shughuli gani hizo unafanya?
Waga mimi nimejiajiri mwenyewe katika ofisi yangu na duka hiyo.
Ah, dukani pale.
Ehe, dukani. Kwa muda mwingi nakuwa na chill nini nasikiliza Planet Bongo.
Ah, mwanangu wewe. Bana, katika moment zote ambazo umeshawahi kuzienjoy Planet Bongo, yani tangu unaanza kuisikiliza, ni moment ipi ukasema dai bana leo, au tutajie hata tatu hivi?
E bwana, kuna moja ile ilikopo Chidi Benz. Chidi Benz alikopo kama kidogo anamuongelea mshikaji Dudu Baya ile. Ile nayo kidogo ile nilisikiliza,
Si ndio?
Uli enjoy.
nilienjoy, nilienjoy.
Basi sasa leo off air unasikizaga ukiwa maskani. Leo off air inafanyika ukiwa hapa hapa unashuhudia, si ndivyo?
Yeah.
Bana, tumepiga story na Tonya mbili, Tonya time.
Ndio.
Unajua Tonya sasa hivi yuko anaishi maisha yake, ana enjoy big time.
Yeah.
Vugu vugu zake kupungua kidogo makali nini. Tonya yuko zake anakula maisha sasa hivi.
Yeah.
Then leo kupitia off air atasikika pia Young Dar es Salaam paka rapper au vipi?
Of course.
Off air na vitu vingi washikaji zangu. Nadhani tungeanza na Tonya mbili, Tonya time, tupige naye mastori kibao kuhusu Kenya nini.
Yeah. Sasa hivi Tonya na Cruise anatoka Mombasa anarudi Tanga kwa mama Matonya. Na kama ambavyo unavyofahamu pia Richie, ile kesi kwamba Matonya amebaka na nini imemletea shida kidogo kule Mombasa kule bana. Unajua alikuwa ni mambo mengi sana yamezungumzwa na nini. Sasa Tonya ameachiwa na ile kesi yake ni kama imeisha kabisa. Kwa maana kwamba kule Mombasa watu wamemsamehe, bwana wewe rudi zako nyumbani, katulie, kapumzike na vitu vingine kama hivyo. Tuko naye Tonya Time, Tonya mbili anafungua kuhusiana na kuachiwa huru kwa kule Kenya, lakini pia safari yake akiwa anaelekea Tanga kwa mama Matonya.
Kwanza niseme namshukuru Mungu sana, cha kwanza manake amesema tumshukuru kwa zuri na baya, yote ni ya kwake. Lakini cha pili, nafikiri huo utendaji wake ndio umeleta matukio leo ya kwamba niko huru sasa kwa taarifa za mahakama ambayo ilikuwa ni mahakama za Shanzu Mombasa. Lakini leo na kesho hata mama ameniambia nisijaribu kuongea lolote mpaka nitakapofika miguuni kwake. Mimi nitoe shukurani tu za dhati kwa maombi na dua kwa kila mmoja wetu, kwa sababu ananiambia furaha inaweza ikazidi ukaongea maneno yasiyopendeza, yakaendelea kuudhi au kufurahisha au kutengeneza lolote lile ambalo litaleta picha tofauti. Ameniambia kila hatua ya leo na kesho. Tangu nilipopata ruhusa ya kuwa nje free na kesi kwisha, ameniambia nichunge ndimu, nami kweli siku zote nakuwa hivyo. Kwa hivyo naombeni radhi sana kwa hizi siku mbili, niseme tu asante Mungu, nirudishe tu fadhila kwa Mungu, nami kwa sababu tayari nimeshaanza kuvuka viunzi vya Kenya na karibia Tanga kwa mama. Kama unavyojua Mombasa palipokuwa tatizo langu na Tanga ni 3 hours to 4 hours. Kwa hiyo nifike kwanza kwa mama, nisipinge kauli yake, alafu tutapata muda niongee na familia na Watanzania na wote ambao wananisikiliza kwenye kila engo walipo.
That's Tonya mbili, Tonya time anadondoka zake kipanda cha 97.7 Tanga kwa mama yake kidogo.
Yeah. Nah.
Anatoka zake Kenya baada ya shughuli zake nini kumalizika.
Of course.
Noma sana. Amepitia kipindi kigumu sana hapa kati.
Kabisa, maana kuna ujumbe Tonya ameuandika kwenye Instagram page yake. Nadhani huu unawahusu washikaji ambao wanasikiliza radio time hapa. Kila ambaye anasikiliza hii ni kwa ajili yake. Tonya amesema pole pole mamangu mzazi Bi Zuhura Hussein. Najua mapito unayopitia nikiwa mihangaikoni kutafuta riziki. Pole sana mama. Lakini bado Mungu wetu ni mwema na siku ya leo ametenda.
Asante mahakama za Kenya, asante Ramadhani Msomi my brother, asante Le Boss Chief Kiumbe my brother, asante ndugu zangu nyote kwenye kila upande kwa dua na baraka. Ameandika hivyo legend wa muziki wa Bongo Flava ambaye time hapa yupo zake njiani anarudi zake nyumbani kule Tanga kwa ajili ya kwenda kuanguka kwenye miguu ya Mama Matonya. Lakini pia inabidi Tonya tuambie akiwa bado njiani amejifunza kitu gani kutokana na hiki ambacho kimemkabili au kimemkuta kule Kenya.
Sasa hilo nayo mengi sana, nayo mengi hiyo. Sasa naomba nikupatie time sasa nisitoke kwenye ule usemu wa mama kwamba kwa hali hii ya leo usiongee, usije ukaharibu. Chunga ndimu yako, wala furaha isije ikazidi ukajaribu kuongea jambo likamkwaza mwingine. Lakini mengi nimekuambia nimeyaona na mengi nimejifunza. Kuna mengine watu wengine hawayajui, lakini wamekuwa wakiyajua zaidi kuliko mimi ambalo limenikuta.
Ni kwenye watu ambao mimi nilikuwa na watafuta ambao ndugu yako aliniambia kwamba bwana huyu ndio mtu ambaye atamsaidia ndugu yetu Matonya, ni Diamond Platnumz. Hii ilikuwaje na wewe uliichukuliaje baada ya kuona ina delay? Tusema chochote kakaangu.
No comment.
Hakikisha hawakufanyi pumziko lako pindi wanapochoshwa na watu waliowachagua. Tonya Mbili anasema no comment.
No comment kuhusiana na Diamond kushirikishwa na kumsaidia, alafu kama kuna kitu kilitokea hivi. Sasa katika upande mwingine tukiachana na Matonya, tunakwenda kukutana na Young Dee, Young Dar es Salaam.
Paka Rapa nafikiri atasikika, lakini kwa sasa hivi kabla tujaanza sala pili la Planet Bongo, Bigi Mpiana, ukiwaga mtaani kwako, ukiwa unasikizaga off air, kitu gani unaona enjoy sana?
Wala mimi napendaga sana jinsi pale mnakuta wakati mwingine unakuta msanii anaongea maneno yake pale, waga anajifunza vitu vingi. Pia mnapofanya kama interview fulani nyinyi na msanii. Ya kuona kwa napata hata story ya msanii fulani kupitia nyinyi hapo hichi kipindi.
Si ndio?
Ya.
Good for the game. Bigi Mpiana tuko naye washike zangu, tunavuka naye sala pili.
Nyingine tuanze kubalance sasa, maana naona sasa Dea umepita chini ya mti nini? Itakuwa DJ alikunja pale.
Chidi si anasemaga master naye mkali jamani.
Anatuthibitishia.
Bana noma sana. Bigi huyu hapa tuko naye hapa washikaji zangu, lakini wakati Bigi hajazungumza na nataka tupige story na Paka Rapper akiwa pande zake za plus 1, akipiga akila zake mabata nini, na siku hizi ana cruise na mandinga makali nini. Wewe utamweza Paka Rapper wewe?
Mnyamwezi ule, yani ule Mnyamwezi anaishi maisha yake. Nadhani sasa hivi ametulia kwa sababu amekaa eneo ambalo yeye anaamini kabisa akikaa maisha yanaenda na vitu vingine kama hivyo. Paka Rapper Young Dar es Salaam ameachia listi ya marapa 12 ambao yeye anawasikiliza tangu mwaka 2026 umeanza, na nikicheki hii listi kama kawaida haijatofautiana sana. Namba moja mara nyingi huwa imebaki hapo haiguswi. Amesema namba moja ni Prof, kwa maana Professor J wa Mitulinga. Namba 2 ni Ka Obama, ukimsikia Ka Obama jua ni Albert Mangwair. Namba 3 ni Fid Q Farid Kubanda. Namba 4 ni Falsafa Mwana FA, Mheshimiwa Naibu Waziri huyu. Na namba 5 ni Mr Blue Babylon Busy Baisa. Namba 6 ni Young Lunya, na namba 7 ni Nyandu Tozi. Namba 8 ni ye mwenyewe amejiweka kama Mido hivi kisheti Young Dar es Salaam. Namba 9 ni Salmin Swag, na namba 10 ni Nura. 11 ni Disaster Vina, na namba 12 pia ni swaiba wake wa muda mrefu sana, namzungumzia Rhymes of Magic Attraction Roma. Sasa katika haya ambayo ameyaweka hapa, kwanza tukataka kufahamu hii listi ya Young Dee itabaki mpaka mwishoni mwa mwaka au itakuwaje? Paka Rapper Young Dar es Salaam, mdebedesha mzee wangu.
Kuhusu hiyo list ambayo nimeweka kuhusu, I mean, watu ambao nawasikiliza. Actually hiyo ni list ambayo mi ni watu ambao nawasikiliza binafsi. Yani hiyo ni my personal list ambayo hata mtu yeyote mwingine anaweza akawa na mtazamo wake au watu wake ambao wanapenda kuwasikiliza. So kwa upande wangu mimi, hao ndio watu ambao nimekuwa nikiwasikiliza kuanzia ya mwezi wa kwanza mpaka sasa hivi. So sijajua kama itaenda itabadilika mpaka Disemba au itabaki kama hapo hapo, lakini so far hao ndio watu nimekuwa nikiwasikiliza wa nyumbani, sababu sio kwamba nasikiliza tu nyumbani, nasikiliza pia watu wengine, nasikiliza ngoma nyingine za nje, lakini kwa nyumbani hao ndio wasanii ambao nimekuwa nikiwasikiliza. Wapo wengine ambao sijawaandika, lakini kwa asilimia kubwa hadi sasa hivi hao ndio nimewasikiliza sana. So huwa naendaga nikiwa nawasikiliza sana watu, na kwa mimi mara nyingi nikisikiliza huwa na tabia ya kusikiliza Nikitaka kumsikiliza mtu huwa nasikiliza mtu sana, sisikilizi mtu nyimbo moja, huwa nasikiliza project, nasikiliza albums, nasikiliza kama kuna mixtape, sijui EP. Yani sisikilizi nyimbo moja, nasikilizaga nyimbo zao nyingi. So nimejikuta katika watu kadhaa hao ndo wamepata sikio langu sana.
Si ndivyo? Paka Rapa huyu hapo washikaji zangu anasema anasikiza album, anasikiza project, asikizi dundo moja tu ndo aseme Mama Amina noma.
Yeah. Pazito hapo. Wewe umeonaje hiyo list? Kwa sababu kweli kila alotajwa hapo na project.
Of course, naona majina yamejitokeza. Kuna sema Disaster hajatoboa top 10 nao. So poa. Kumbe kuna wana hawana time nayo wala nini. Alafu nyama tu.
Sema mimi imenistajabisha sana kumuona Dizasta Vina kwenye listi hii kwa sababu watu wengi ni wale ambao huwa tunasema ni watu wa mainstream wengi katika hii listi.
But Disaster mainstream.
Disaster anaonekana underground.
Underground anajiweka yeye.
Yeye mwenye mimi ni underground.
Si tushamweka mainstream. Kila siku ngoma yake inapigwa hapa anazungumziwa. Underground kautoa wapi?
Sasa katika
Ha? Eti kila siku hapa tunamzungumzia Disaster, kila siku tunapiga stories za Disaster. Wakija watu wanaulizwa kuhusu Disaster, anatajwa, mangoma yanalia.
Disaster
Dea kila siku lazima apige ngoma la Disaster. Planet Bongo mara kadhaa tunafungua na mangoma ya Disaster. Hasa na underground gani?
Sasa kaamua kujitofautisha, labda anataka kuishi huko.
Hayo ni yake. Hayo ni yake yeye. Kwa sababu hata shetani pia tumemgundua kwamba ni shetani kwa sababu ya matendo yake.
Sasa nikataka kujua kutoka kwa Young Dee, hii list nimeitazama vizuri lakini nimemwona Vina na katika watu wa handaki kama ambavyo tumesema mambo yake ya mwenyewe Dizasta Vina huwa anajivisha hilo vazi mtu underground na vitu vingine kama hivyo. Nataka nijue ni kitu gani kimemvutia zaidi Young Dar es Salaam kwa Dizasta Vina mpaka ameamua kumweka kwenye listi kama hii ambayo inaonekana na watu wa mrengo fulani hivi.
Kuhusu issue ya Disaster mimi namsikiliza kama msanii kwa sababu naona art yake ni kubwa sana na sanaa kubwa sana na ana vitu vingi ambavyo ukivisikiliza yuko interesting kumsikiliza, ana vitu vingi unpredictable, unasikiliza vitu ambavyo hautegemei ataanguka, hujui, huwezi kutabiri bar yake inayofuata. So napenda kusikiliza msanii wa namna kama hiyo. So nadhani kwa jinsi ambavyo anafanya, naamini anaandamana na fan base kubwa, na nadhani kwa yeye tayari yupo katika sehemu nzuri kwenda kuweza kufanya chochote anachokihitaji kulingana na malengo yake katika sanaa yake. Lakini zaidi ya hapo nadhani pia Young Dar es Salaam.
Salama. One of my best friend by the way. Na appreciate sana.
Sana
Mwanangu mimi Paka Rapa.
Okay, siku moja ngoja niseme, kuna siku moja bana nimempigia simu D. Si unajua nimeamka zangu asubuhi na wenge sina stories za off air. Nikampigia simu kama saa 4 hivi. Unajua saa 4 kule ni usiku amelala. Akapokea. Alipopokea akaniambiaje? Unajua nini? Nimekuheshimu kwa sababu gani? Mimi sipokeagi simu, yani muda huu sipokeagi simu. Alafu unajua D ni mtu fulani amejoka OG. Akaniambia mimi sipokeagi simu. Naambia nimepokea simu kwa sababu ya Richie Msafi. Mimi napenda sana kile anachokifanya. Nikasema au sio? Basi tuondoke sawa. Mimi ndo producer wake Richie Msafi.
Paka Rapa. Uje Paka Rapa oga amenyoka sana.
Yule 26 ile.
Mwanangu sana. For real.
Ile namba kabisa.
Mimi nikiongeaga muda mchache kwenye simu na Young Dee masaa matatu.
Yaani hapo ndo mmeongea muda mchache.
Hapa tumeongea muda mchache, imagine. Yaani hapo afu sasa kitu kizuri ninachokipenda, mimi na tunaongea vitu vingi afu hatudisi watu. Unajua kuna wana mkiongea dakika nyingi lazima mdisi watu. Yaani mimi na paka tukiongea hatujai kudisi watu. Sijui kwa nini yani.
Sasa yule ana vitu vingi.
For real.
Unajua yule career yake imeanza muda kidogo, kuna vitu vingi ameviona, amejitengeneza. Yupo clean sasa hivi, ni mtu ambaye yupo clean. Kwanza kabla sijasahau kuhusiana na issue bwana. Bana OMG, si nilikwambia wapo vizuri. Si nilikuahidi kwamba wanangu mshindo wao hamtouweza.
Si ndio? Si ndio?
Kwenye list ya Young Dee wako wawili hapa. Alafu kuna mmoja anapumua pumua.
Bana.
Mgeenda 15 tu mngeona jina la Conboi hapa.
By the way, jana nimepigiwa simu na Young Lunya unajua.
Of course nimeiona. Ndio maana nimekwambia.
Walikuwa wapo wote na wameshaandaa ngoma. Nimeongea nao wote wako happy big time na nadhani soon kwa sababu ile ngoma walikuwa wanaitengeneza wakiwa live kwenye live yao kwenye YouTube, walikuwa live kwenye YouTube ya Young Lunya.
Mimi niliko Yeah. Yeah.
That's means ile ngoma imetengenezwa watu wanaiangalia yani. Sijui unaelewa. Kwa hiyo haitakiwi icheleweshwe kwa sababu watu washaisikia, washaona inapotengenezwa.
Nakuelewa.
Kwa hiyo wakikaa nayo ndani watafeli wenyewe, wataua ngoma. Kwa hiyo inabidi waiachie. Then nimependa ile love ambao wana spread wao kwa wao. Big the Mpiana tuko naye hapa akiwa kama shabiki ambaye anausikiza muziki vizuri, anasikiza venye ambavyo tunapiga mastori kupitia Planet Bongo. Wewe hapo kwa upande wako wewe, nitajie msanii wa zamani ambaye ulikuwa ukimsikia, ambaye sasa hivi homoni akiwa yuko kwenye rada, unatamani umsikie, umuone akifanya mabala yake sasa hivi arudi tena, kwa sababu leo ni heshima Bongo Flava, unamhitaji
J.
nani?
Wametulinga.
Professor J.
Professor, eh? Kwa nini Professor?
Yeah. Profesa namkubali tokea kitambo. Nyimbo zake nilikuwa nafuatilia Chemsha Bongo, za Mentali.
Ndio.
Yeah, kwa sababu uandishi wake nilikuwa naupenda.
Ndio.
Kwa hiyo namkubali sana Professor J.
Wametulinga.
Yeah.
Mwingine wa kike.
Wa kike Lacey.
Raisi.
Lacey namkubali sana. Sema ndio hivyo sasa hivi asikiki.
Kiuno bila mfupa.
Yeah man.
Ana ngoma yake mpya by the way ametoa.
Ah, okay.
Kwa nenda kaisikilize basi.
Sawa.
Si ndivyo? Good for the game. Umekuja na mwanao. Unasikizaga Planet Bongo? Basi njoo.
Njoo, njoo, njoo mwanangu.
Ungekuwa mamluki hapa.
Ah, kaa tu, atasimama tu hapo mbele yako.
Ungekuwa mamluki hapa wangechimbika. Ni aje?
Magawa Lichi msafi.
Tuko vizuri? Wewe unaitwa nani mwanangu?
Tupo vizuri. Mimi naitwa Sexy.
Unaitwa Six. Kutoka wapi?
Kutoka Ubungo.
Au wote mnatokea Ubungo? Wote mnasikizaga Planet Bongo. Wewe message yako sijai kuiona.
Ah?
Wewe message yako
Mimi mara nyingi nakupa nanikisha huyu, maana huyu ni producer wangu mimi.
wewe ni msanii?
Ah.
Na wewe ni producer?
Yeah.
Producer wa muziki?
Producer.
Kumbe na msemi.
Ah.
Jamani, mimi mbona si mbona haya mambo mapya Big the Big Mpiana, mbona mapya haya ndo tunajua leo.
Asa Bigi, ma producer wanashindaga sana studio na wanakeshaga sana. Na wengi wao mida ya mchana kama ile wanakuwa wamelala, kina zombi wanashtukaga saa 7 ile tatu ndo kidogo wanashtuka kwa ajili ya kusikiza Planet Bongo. Wewe waga wanashtukaga saa ngapi? Kwa sababu ile show ikianza tu nakutanaga na message yako ushatuma saa 5. Nasubiri Planet Bongo.
Waga wakati mwingine natumia nanili sana YouTube kwa sababu nyinyi mnapoanza tu pale natuma. Kwa hiyo nikishatuma na wasikiliza, hata kama nisipobahatika kuwasikiliza, na maana baadaye mimi naenda kuwafuata na wasikiliza.
Kuangalia YouTube live. Bana, wewe kweli shabiki wetu, wewe familia.
Yeah.
Bana, Big the Mpiana tuko naye hapa washikaji zangu. Tulisema ya kwamba ndoto pekee ambayo mshikaji wangu anataka kuiwaza labda iwe haihusiani na sisi, ila kama inahusu East Africa, inahusu Planet Bongo, sisi tukwambie tunaikamilisha muda wowote unapotaka wewe washikaji zangu. Kama uko na time unatamani kufika Planet Bongo anytime, wewe ndo bosi wetu. Ukitaka kuja kutembelea eneo lako ulotuajiri, sina nani tukuzuie.
Asi hatuna namna.
Wewe sema siku gani unataka kuja Planet Bongo, sisi si mmoko tu unadondoka zako kama alivyokuja Big Mpiana na mwanae 6 wamefika hapa, wanakula bata, wanaenjoy, na kutoka hapa mnaenda kula lunch la Planet Bongo. Kuna dada Kimauki huyu hapa producer wa Planet Bongo atawatoa lunch.
Yeah.
Sijui unanielewa.
Sawa, tunashukuru.
Dina itagharamiwa na professional DJ Dea. Mtake nini tena?